Na karibu ndugu msikilizaji katika sehemu ya pili ya somo letu linalohusiana na namna gani unaweza ukatunza ngozi yako na kuilinda iwe nzuri na iwe ya kuvutia kuanzia kwenye uso. Kitu cha kwanza inatakiwa utumie tiba maalum, tunasema special treatments, ambayo inaenda kusaidia kuweka ngozi yako kuwa laini kabisa. Inatakiwa tuwe na mayai mawili ya kuku kienyeji, ila tunaenda kuchukua kiini tu peke yake, kile kiini cha njano. Alafu inatakiwa tuwe na kijiko kidogo cha sukari cha asali. Baada ya kupata hivyo vitu, inatakiwa uvichanganye kwa pamoja, alafu upate uji uji ule wa mchanganyiko wa hivyo vitu. Kwa hivyo utapaka kwenye uso, hasa wakati wa jioni. Unaweza ukatumia asubuhi au jioni. Unapaka kwenye uso kama vile max fulani. Unaacha inakaa dakika 20. Baada ya hapo unanawa uso kwa maji ya uvuguvugu. Utakuwa unafanya hivyo asubuhi na jioni. Kama kwa hiyo unaweza ukatumia ndani ya wiki 2 hadi 3 au mara kwa mara. Lakini kitu kingine ambacho nitakuwa utumie ili ngozi iwe nzuri zaidi na kuvutia, inatakiwa utafute ndizi mbivu mbili nzuri kabisa. Alafu unachukua kijiko kidogo cha sukari cha asali, unachukua na maziwa mgando, tunaita plain yogurt, koroga kwa pamoja mchanganyiko huo. Baada ya kupata mchanganyiko huo, itakuwa kama mithili ya uji uji. Unapaka kwenye uso kabla ya kuoga au baada ya kuoga. Ikae kwa dakika 20. Baada ya hapo, nawa uso kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Utatumia asubuhi na jioni, angalau ndani ya wiki 3 au hata miezi miwili. Lakini kitu cha pili, inatakiwa tutumie matunda na mboga za majani kwa wingi, tunaita fruits and vegetables. Itasaidia sana kuweka ngozi yako kuwa vizuri, kwa sababu kuna antioxidants ambazo ni nzuri sana kwenye mboga za majani, lakini kuna phytochemicals ambazo zinaweza zikafanya ngozi yako iwe na mng'ao mzuri, na matunda ambayo inaweza kafanya ngozi iwe laini, ambayo itabidi ucheze nazo mara kwa mara huo unatumia, ni tango. Kwa mfano, ukifanya zoezi la kula tango moja na karoti moja asubuhi na tango moja na karoti moja jioni, ndani ya mwezi mmoja hutokuja kuamini, utakuwa na ngozi yenye kuvutia. Lakini pia matunda mengine ni zabibu. Tumia sana zabibu. Zabibu ni nzuri sana kwa ngozi. Tunda lingine ni apple au tunaita tofaa kwa Kiswahili, ni nzuri sana kwa ngozi. Pia kwa jamii za mbegu mbegu, tumia sana almond. Almond ni nzuri sana, kama utahitaji utanitafuta. Lakini pia chia seed. Chia seed ni nzuri sana kwa ngozi. Lakini kitu cha tatu tunasema kwamba achana na makeup mara kwa mara. Na usichanganye makeup mara kwa mara. Leo unatumia hii, kesho unatumia aina nyingine, itakuvuruga, itafanya ngozi yako iharibike. Kwa hiyo chagua makeup aina moja kulingana na mazingira unayokaa, na pia usipendelee kulala na makeup usiku. Unaona, kama umetoka kwenye shughuli zako, jaribu kunawa uso hata kama hautaoga, lakini nawa uso ili uondoe makeup kwenye uso wako, ngozi yako itakaa vizuri sana. Na namba 4 tunasema kwamba jaribu kulinda au kutunza ngozi yako kipindi cha kiangazi. Tunasema kwamba protect your skin from the summer sun. Jaribu sana kutumia lotions. Unaona, wakati wa kiangazi tumia lotion nzuri yenye unyevunyevu. Lakini namba 5 tunasema kwamba pendelea kutumia sabuni ambayo pH yake ni neutral. Unaona, usitumie sabuni ambazo zinanukia sana au ambazo ni kali sana. Hapana, ambazo wanatumia labda mtu ambaye ana tatizo la ngozi na kadhalika. Tumia sabuni ambayo inaweza kaondoa mafuta kwenye ngozi yako, na pia ogea maji uvuguvugu. Unaweza ukaweka mafuta yale tuliyoona katika sehemu ya kwanza. Siri mojawapo ambayo inaweza kafanya ngozi kuwa na mvuto ni pamoja na kuogea maji ya uvuguvugu. Penda sana kuogea maji ya uvuguvugu, inasaidia sana kuweka ngozi kuwa vizuri na kuwa na uterezi wa hali ya juu. Lakini kitu kingine namba 6 ambayo ni siri kubwa ambayo inaweza kafanya ngozi yako ipendeze zaidi ni pamoja na kupendelea kuvaa nguo za cotton, na usipendelee nguo za polyester ili kuzuia mzio au allergy ambayo inaweza ka-affect ngozi. Kwa hiyo pendelea sana nguo za cotton, ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu msikilizaji, asante na ubarikiwe sana.